Naitwa Celestine Simba, ni spika wa Bunge la Wananchi mstaafu, lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wilaya ya Ulanga, na nimekuwa mgombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika jimbo la Ulanga. Nimekuja mjini Dodoma kushiriki pamoja na wanawake wengine wote duniani kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Siku ya mwanamke duniani ina historia ndefu sana, lakini tukirudi nyumbani kuna mambo mengi ambayo na tamaduni nyingi ambazo zimekuwa zikimkandamiza mwanamke. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya mwanamke duniani, tunahamasishana wanawake kuondoka katika unyonge na ile mentality ya kwamba wanawake hawatoshi kuwa viongozi, wanawake hawawezi kusimama mbele ya wanaume na kuwaongoza, wanawake hawawezi mambo makubwa. Tunapoadhimisha tunahamasishana. So kwa maadhimisho ya mwaka huu tunasema tunaenda na kauli mbiu yetu ya kwamba wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo ya taifa. Tunaposema kuwekeza kwa mwanamke, kwa maana kwamba tuwape fursa wanawake katika nyanja za elimu, katika nafasi za uongozi, katika nafasi za kufanya maamuzi. Katika mambo kama hayo, mwanamke akiwezeshwa, maendeleo lazima yapatikane katika jamii husika. Mwaka huu ni mwaka 2024, mwaka ambao tunaenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nikiwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wilaya ya Ulanga, na wahamasisha wanawake pote Tanzania wasijitie unyonge. Wanawake wanaweza kuwa wenye viti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti, mjumbe wa serikali ya kijiji. Hayo yote yanawezekana. Na katika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kinatoa fursa sawa kwa kila mgombea, ili mradi mwenye utayari wa kugombea na kushinda. Kwa uchaguzi wa mwaka 2020, Chadema ndio ilikuwa chama pekee kilichoteua wanawake wengi kugombea nafasi za ubunge, lakini pia nafasi za udiwani. So kwa nafasi yangu kwa siku ya leo ni ya wahamasishi wanawake wenzangu, tusirudi nyuma, tusijitie unyonge, tusijikatae. Tunachagulika, tunaweza. Niwahamasisha wanawake wote kugombea nafasi zilizoko mbele yetu. Lakini ndani ya chama pia kuna chaguzi zinaendelea. Niwahamasishe wanawake tukagombee nafasi za chama, tuwe wenye viti wa chama, wa mikoa, majimbo, wilaya, kanda, hata taifa tunaruhusiwa kugombea. Hakuna mtu ambaye anatengwa. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake tushiriki katika nafasi za kufanya maamuzi, ndiko ambako tutaenda kurahisisha na kufuta mifumo yote kandamizi dhidi ya mwanamke.